Asante sana. Kwa majina naitwa MC Miguna Miguna. Jambo la kwanza, wacha nizungumzie, kuna jambo ambalo memba mmoja amezungumzia hapa ambaye ni Mheshimiwa Nuru Okanga. Amezungumza, mimi ningelipenda nimwambie hivi. Gavana ambaye ni Mheshimiwa Gladys Wanga ana kazi ambayo aliweza kupewa na wananchi wa Homa Bay County. Kwa hivyo mambo ya wasichana ambao wamepata mimba sio kazi ya gavana. Kuna baadhi ya local leaders, kuna chiefs ambao tunao katika Homa Bay County. Huwezi kuja hapa kulaumu gavana kazi ambayo sio yake, hiyo hatuwezi kubali. Kwa hivyo Bwana Okanga, usije ukadharau gavana wetu ambaye ni Mheshimiwa Gladys Wanga. Koma, koma. Nikiingia kwenye hii mada ya viongozi, mada ya kati ya wazee na vijana, mimi nataka niseme hivi, vijana wenzangu, tusiwe na mbio ya uongozi, tusiwe na haraka ya uongozi. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza ongoza bila kusomeshwa na mzazi wake, bila kujua nchi iko vipi. Ukiangalia nchini Kenya, wakati wowote tukiwa na shida, tukiwa na vita nchini Kenya, unakuta kwamba wale majamaa ama wale viongozi ambao wanaitwa nchini Kenya kutatua shida ama kuweka amani ni wazee. Hebu angalia wakati kulikuwa na shida 2007, yule ambaye aliweza kuleta nchini Kenya ni mheshimiwa aliyekuwa nani? Kofi Annan. Kofi Annan alikuwa mzee zaidi, lakini alipokuja nchini Kenya alitatua na alikalisha hao viongozi wote chini na akawaweka na tukawa na amani nchini Kenya.
Na shida yenyewe nani alileta?
Sasa hivi ukiangalia ni akina nani ambao wanaweka amani katika nchi yoyote? Ni hao wazee. Kwa hivyo hatuwezi kudharau wazee nchini Kenya. Wewe usije hapa kijana mdogo na hakuna kitu yoyote ambayo umefanyia nchi. Unafaa uje hapa na utuambie kwamba mimi nimefanya hii na hii na hii na hii. Kwa hivyo nimejitokeza kwa kusema kwamba wazee wote waondolewe uongozini.
Sijapewa kazi.
Kama
Wewe babaka
umeleta mada nzuri kwamba wazee waondolewe, tuambie ni mbinu gani ambayo utakayotumia kuondoa vijana wazee uongozini. Pigania, pigania mwanzo, usituletee mambo ya wazee hapa hivi. Nchi itazidi kuongozwa na watu ambao wamekomaa. Kwa hivyo msituletee mambo. Kwa hivyo
Kwani hajamaliza?
tutazidi kuongozwa na watu ambao wana maono na wana nia na wana maono mazuri, watatuwezesha kutupatia mwelekeo mahali tunapoelekea.
Cut off.
Hata Ruto alipotaka kuchukua Nyoro, nani Ndindi Nyoro, wazee walimwambia kwamba yule mtu ambaye anafaa awe kama kiongozi ni mzee. Alipochukua huyu fala nani Rigathi Gachagua ambaye aliweza kukataa sheria. Kwa hivyo asante sana viongozi wenzangu.
Hebu.